Wazazi wa Alan wanafaa kupelekwa out vacation.
Yeah. Mtoto kufanana na baba ni kierere yake. Kwanza msichana. Mbona ufanana na baba yako?
Alan alikuwa na dread, alafu Alan alikuwa vibe.
Mbaya. Na nakuanga, si nilikuwa.
Tulikuwa
Unaona Mluya ameshiba. Surely direct ushaona Mluya ameshiba. Tunakulanga kumaliza.
na director amefuata story kai yangu.
Unachoma.
Una burn.
Unabana.
Usiwa inform. Wacha.
Nilikuwa nataka kuwa inform kwamba chini mrembo.
Jina yenyu ni long form, long form, long form.
Long form ya Muna.
Wachana, wachana.
Long form.
Sema tu, ndasema yangu ni fani.
Hebu sema.
Ukishasema yangu Muna.
Wachana yangu kwanza.
Sawa basi. Beba hujaniposta, hujanieka.
Mimi usemangi. By the way, wacha nikwambie mimi tukidate mimi usemangi, mimi nakupostingi tu. Naweza amka leo ni feel tu nadaisha kupost.
Shida tu ni
Na kupost wakina Manu anakuona, kina Chiwa anakuona, alafu unajiona.
Na wewe peke yako.
Ladies and gentlemen, welcome to the Take On Podcast. Sisemi. Kuna deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Haya wanaishingi sana.
Kama shule. Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Unasikia venye nakohoa? Can you hear my cough?
Yeah, this is Take On Rodney Chibalonzo.
Eh?
Mpakeni Chi.
Ate? Ba?
Chi.
ba
Lonza. Za.
Chibalonza. Si Lonzo.
Chibalonzo ni nani?
Bado anaweza itwa Kalonzo.
I think hii podcast imeisha na imeanza tu.
Guys.
Tuendeni home guys.
Yeah, so nipakeni mafuta hadi mimi.
Mkupa anaitwa Alan. Tuendelee.
the one and only.
Si ndio umepakwa basi.
That's the one.
Uongo, the one and only, bado ninajua Alan Kata.
But
Hey, the one and only. You never know. I'm the one and
Hiyo kitu ya the one and only ilitokeanga wapi? Ati the one and only.
sini. You are my one and only.
sijui. I have no idea.
I can't live without you. My happiness.
Ulikuwa unaishi aje?
Lakini watu wengine walikuwa wanatupima, wasichana wengine wanatupimanga tu.
Tuliwapima aje?
Mi kuna msichana alikuwa ananiambianga ati I can't live without you.
Alikuwa anaishi aje akizaliwa jamani?
Wacha kuishi after tumewachana nashindwanga ulikufa ama bado uko.
Ali.
Juu sielewi.
Hey.
Ushafika mahali uelewi juu Daily alikuwa ananiambia I can't live without you.
Huwezi elewa.
I'm done without you.
Amekufa tu. Amekufa nayo.
Lakini the funny thing ni ati sikuwa najua jina yake.
Sasa lakini wanaume mnakuanga aje lakini?
Meharibu.
Ushaidate manzi na hujui jina yake?
Never.
Ai!
Never ever ever.
Unamuitanga tu babe.
Na unajua zake zote, si ndio zenye alipewa na mzazi?
Zote.
Zote mbili,
No.
Full names. Full names, birthday.
si mbili tatu.
Hey.
Nini ingine?
Hadi birthday, unajua ni birthday ya msichana.
We, birthday ni lazima ujue wewe.
Very important.
Birthday ya msichana unajua.
Utaacha.
Hey, hey, ni
Birthday,
Aya, nikwambie ni vizuri kujua birthday.
hey.
anniversary, nini ingine?
Na wewe unajua birthday yako Alan?
I think inakonga.
Hey.
Director uliona ID yangu, birthday yangu ni siku gani?
Hebu ngoja, hiyo ni swali. Director, birthday yako ni when? November when? Unasema tu November to June, November ndio hii. Na wewe?
Ni either December, before December ni
Si ndio hiyo November?
November.
November. So ni either November ama December. Hizi miezi mbili.
Tarehe gani?
Wajua shida ni mama yangu hakuniambia hizi vitu.
Ai, date gani?
Date
Yeah?
Date gani?
Hapo kwa date sasa hata Rodney birthday, unakumbuka birthday yako?
Ndo lala. Birthday yako ni when, Rod?
December 17th.
Hapo bas 17, si ndio 17, 18, 19 yangu. For real. Walai.
December 19th.
Ndo nimekumbuka.
Shida, matata.
Baidha.
Na yako?
Wala.
Alafu sijui baidha, sijui kama notice nimeona hii kitu kwa Quran.
Anyway, April. No, April. April baby.
Si Quran.
Quran.
Kuran.
Si Quran. Nilikuwa na kati ya manzi fulani Muislamu, sikujua ni Muislamu. Akakuja kaniambia. Yeah? Nilikuwa tuna chat, akaniuliza ulizaliwa lini? Nikamwambia. Unajua alinitumia message nyingine, nataka tu chi unisomee.
Unaitafuta? Tafuta evidence.
Mbona wale wa Zodiac star sign.
Ai! Jamani hizo vitu jamani, mi jamani hiyo ni red flag number 1.
Hadi nikamuuliza inamaanisha sifai kuwa na wewe ama nini?
Mimi hiyo ni red flag number 1.
Ndio hizi vitu aliniambia. Zisome tu.
Walai ni hizo.
Sagittarius.
Sasa huyo ni mimi.
Wewe ni Sagittarius.
But the funny thing, na try kurhyme na hiyo kitu.
At the biggest weakness, impatience.
True.
Kind of person, what kind of person? You are curious, you are fun loving, determined to take life. You love and the world. Oh, you are determined to take life, love and the world by storm. Very impatient and need instant results.
Hapo
Hapo kuna ukweli.
Wewe ni wale watu wakati wa mtu akikwambia ati let me think about it.
najua sidi ya mimba. Una think by the una think nini? Why are you thinking?
Ati hey, hadi mwongee English, it's serious.
That mean you don't love me. Ni serious la, as in at let me think about it. Una think nini? What are you thinking?
Ati you are lively, you are passionate, you are smart and you are more philosophical.
Kwa smart hajadanganya. Si uongo, mnanijua nyi wenyewe. Director, toa hii kitu hapa, hata unanga adabu. Shika. Shika.
Kwani smart ni nini? Smart si nini? Kwani smart ni nini?
Your appearance, you first unafaa ukuwe smart.
Smart si appearance.
Shika hii.
Ah.
Smart ni intelligence.
Smart si appearance.
Not physical, not
Pia you are solid.
Kwani mimi si intelligent?
physical appearance.
Sasa si ndio hiyo maana ya smart ni intelligence. Sasa kama hujui smart ni intelligence, utakuwaje intelligent?
But mimi ni smart. Tuendelee, tuendelee.
So it depends. Ati you're lively, you're passionate, you're smart and you're more philosophical. Hapo kwa philosophical sijui.
Hadi mimi sijaelewa philosophy.
Than their clown.
Ni fi.
Oh, you are more philosophical than their clowny energy may hint at.
Philosophical.
Okay, sishikanishi kitu yoyote hiyo.
They love to feel free and resist rules. Hapo ni ukweli. Resist rules, si ndio?
Agreed.
Hapo we agree.
Ukweli. By the way, kuna rules zingine tunakataanga tu.
Resist rules, regulation, constraints and schedules. They just like doing what they do when they want to do it.
True.
Leo hujavaa ile t-shirt yako.
Gani?
Ile. Uko nayo?
Gani hiyo?
Nimesahau message yake about ku break laws kitu kae.
Wallahi.
Lazima.
Ati you're a born traveler. Hapo kwa unapenda kuzurura wewe. They are born travelers, adventurers, explorers and free spirits.
Na mmejuaje?
Mimi mtu asinitumie kitu.
As in, by the ni reality. Hii nimesoma nikajiona tu.
Ukajiona.
For real.
Mimi hata sijioni. Sasa wewe ni segregate, wewe ni segregator.
I think.
Yeye ni the same na mimi basi.
Nyinyi ni matwins.
Imagine. So sijui venye umesikia we ina match na wewe ama zina match, si ndio?
Kuna zile zinaguzaguza. Though wasifuatili. Kusema tu kweli wasifuatili.
Mi nimeona, mi niliambiwa, mi nilitumiwa jana na huyo msichana nikasema oh my goodness. Alafu unajua aliniambia, mi nilishindwa mara ya kwanza akiniambia, juu kwanza alinitumia hizo majina.
Akiangalia.
Nikashindwa sasa huyu anamaanisha nini?
Anaulizwa, are you a Leo?
Bas.
Sijui nini.
Nikashindwa sasa huyu anamaanisha nini? So akanitumia hii kitu. Ndio nikamuuliza, so that mean hatuwezi kuwa pamoja.
By the way, kuna zile watu wanasemanga sijui oh, watu wa hii whatever hawawezi, wanaita watu wa hii sign hawawezi date watu wa hii sign.
You're not compatible.
Ah, bas, that's the word that you wako compatible. Na sadly kuna watu wako very serious na hii kitu, like they take it word for word.
But ni funny sana.
That is sad. Mimi nilizaliwa April, that's all. Hizo vitu zingine sijui mimi ni Ario ama ni Aries ama ni nini. I don't know. I don't know.
But kama uko hapo nje na unapenda mtu, acha nikwambie kitu moja, ni ati sio lazima ufuatilie hizi vitu. Hizi, these are stupidity on the next level. Ni kama zingine niliambiwa kuna hizi mila na desturi are just stupidity.
Aki mamila na madesturi. We. Aki hizo vitu. But I hope, like I'm happy with the generations venye zinaendelea kukomaa. Hizo mavitu za mamila na madesturi zinaisha quite fast.
True.
Zinaisha tena mbaya sana.
Mi kwanza yetu ilikuwa kali.
That's a good thing.
Kuna time tushaipoteza shosho ya ni guka yangu ama shosho yangu. Nani ndo alikufanga wa kwanza?
Ngai Mungu wangu.
Oh, shosho yangu bado ako, ni guka yangu alikufa.
No comment.
Tena alikufa kwanza na kwa live.
No comment.
We are sorry. Wazazi wa Alan.
Ni guka yangu ndo alikufanga.
Wazazi wa Alan wanafaa kupelekwa out vacation.
Yeah.
Those guys went through a lot.
Wanashindwanga ukweli unakuanga mtoto wetu.
Kupelekwa therapy.
No, they deserve it.
Ushaipata mzazi anakuuliza ukweli unakuanga mtoto wangu?
I imagine mtu akikuzaa. Imagine kukulea. Imagine kulea Alan. I imagine.
Bado sijali, ndo life.
Mtu mwenye hadi anasema shosho yake amekufa na kwa life. Na labda hata anawatch podcast ako like, kwani
Ata watch tu.
Shangaa, eh.
By the way, ashaiwatch podcast yetu moja.
Na ndio wewe unasema
Unajua ni podcast gani? Kuna podcast fulani nilikwambia face ya familia ni wife na mtoi. Aliona akasema, "You my grandson, you are wise."
Ah.
Aliniambia
Alana alisema ati kwa familia ati unachagua wife based on sura. Akili ni ya mwanaume, sura ya familia ni mwanamke.
But si guaranteed.
Akili we imagine
Na
Si guaranteed ita
sura, wacha nikwambie by the
mtoi
happen.
way, sura ni kuna mtoto kufanana na baba ni kierere yake.
akiamua fanane na baba.
Kwanza msichana, mbona ufanana na baba yako?
Eh.
Mtoto msichana kufanana na baba yake ni kierere, mnafaa mjue hiyo kitu.
Jamani.
Tuongeni tu ukweli.
Si genetics, si unajichagulia.
Hakuna cha genetics. Wewe unataka kufananaje na baba yako?
Si uta decide nitatoka nikikaa
Ndio ni msichana.
Na wewe ukifanana na mamako.
hivi.
Mwanaume haina shida. In fact, hiyo ni more advantage.
Mwanaume kufanana na mama.
Juu unakuwa mrembo na handsome at the same time. Unacheza, angalia Rod, oh, sorry Rodney.
Eh. Wewe.
Angalia director.
We.
Kateni hii kitu tuende home.
Wacha nikwambie kitu moja, sawa? Kitu ya kwanza ni tafuta msichana mrembo, sawa? Ama kama wewe ni mweusi, tafuta msichana mweupe, sawa? So that igender, as in, una mtoi akikama naka ako sawa.
Kwa balance.
Sawa. Inaja utafute tu manzi anakatu yeye, mkuje mlete mtoto mtese tu kwa hii dunia.
Ala, nataka kuona foto za watoto wako wote.
Ndakuonyesha.
Wanafaa kuwa ukizaa anapostiwa.
Mi
Ukizaa anapostiwa.
ndakuonyesha picha ya mtoto wangu, as in venye nasema tafuta tu, huu ni last born wangu.
Na jamani, na alafu utumie director ndio akiedit aeke hapa.
Ndamtumia aweke.
Very important.
Aeke hapa.
Very important.
Aeke hapa.
Mnajua mi the funny thing ni ati nishaanza kuzoesha mtoto wangu radio mapema. As in nimeanza kumuonyesha kazi mapema.
Mtoto wako na miaka ngapi?
Yeah? Sasa ako na miaka ngapi?
Mtoto wako?
Unajua hata kuna vitu zingine hufai kuwa unaniuliza.
Ah, mzee.
Wewe nini unajua kuhusu kuzali?
Unaharibu, unaharibu.
Unaharibu.
Eh.
Una burn.
Wanaume utaulizaje swali kama hizo?
Sawa, mtoto wako basi alizaliwa when?
Ati mtoto wangu alizaliwa when? Niko na watoto watatu.
Haujui hata birthday yake?
So sijui nasema mgani.
Twendeni home.
Moment of silence. Moment of silence.
Uko na wangapi?
Zero.
Hauna mtoto?
Z.
I'm children.
Ai.
I'm children, guys. I'm children.
Very, very young. Very young.
Wacha nikwambie kitu moja. Sawa, sitakudanganya, sawa. The reason mbona nasemanga hivi si kwa ubaya, sawa. Ni hebu niangalie. Na sisemi kwa ubaya, niangalieni tu.
Tunakuangalia.
Mi baba yangu na mama yangu
Kai Mungu.
walijijali tu.
Hello.
Walijijali tu wao wenyewe. Anajua tu ana kitu, ana pesa, alafu ana have sex na we mzazi ukizaliwa, sawa? Acha nikuulize.
Baba Alan, Mama Alan, I'm sorry. This is
Rodney, wacha nikuulize swali, sawa?
Our sincere apologies. Our sincere apologies.
Rodney, ukizaliwa, we ni firstborn? We ni firstborn? Wazazi, ulizaliwa after wedding?
After wedding, yeah.
So ulizaliwa after wedding, si ndio?
Yeah.
Unacheki kitu kama hiyo, wazazi wamejipanga. Sawa? The same to you, si ndio? That mean wazazi wenyewe walikuwa wamejipanga. Babangu, mamangu alikuwa ametuma sukuma.
Alafu uko na watoto watatu na hauna bibi. Enyewe some things are hereditary.
Sawa?
Uko na bibi?
Eh?
Uko na bibi?
Mgani?
Eh.
Bado sijajipanga.
Kwa hivyo hata wewe
Na uko na watatu already.
una enable hiyo vicious cycle ina
Okay, tukitumwa hapa duniani, God alisemaje? Wakina Adam na Eve wakitoka kwa Garden of Eden, God aliwaambiaje? Endeni?
multiply and fill the earth.
Bas. Walisema jazeni, ngoja. Walisema jazeni nyumba. Bas.
But si inaweza kuwa na mtu mmoja. Si lazima.
Jamani.
Wacha nikwambie kitu moja, sawa? Venye nilikuwa
Eh.
Ngoja, hao watoto watatu wako na mama mmoja ama ni
si wako na mama zao, kwani
Ay, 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 ay.
kila mtoto mama yake?
Na wawili wako shule saa hii.
Class.
Ama ni pre?
Ai.
Mmoja ndo anaingia class 1. Bedha mimi ni mzee. Mmoja anaingia class 1. Mwingine ako hizo ujinga sijui ma PP1.
No. Wait.
Akiejo mtoto kaza mtoto.
Oh, yeah.
Mtoto kaza mtoto.
Bedha unajua mimi mtoto wangu alipatikana nikiwa form 3.
Twende home, guys.
For real.
Form 3 mimi acha tu.
Form 3 huko umejua mambo ya vijana.
Kabisa ni ukweli.
Na venye hapa nje amekufanya.
Acha tusiingie hapo. By the way, let me tell you.
Dust is constant.
Muongeleshe tu, muongeleshe tu hasira. Leo ni kutoa hasira tu.
Wewe mwanaume wewe.
Anaonanga baidha. Aki anaonanga.
Walai.
Ashanitumia text, mnafanya kazi safi.
Walai.
Walai.
You son of a person. Lakini siwezi kutusi juu I love your parents so much.
Unapenda hadi ulikuwa ushaonyesha wazazi?
Yeah. Bro. Grab your tissues, ladies and gentlemen.
Wa director nilete ile matawi ya mahindi nitumie kama serviette.
I think this is the first time I'm saying this story out loud. So hii ni exclusive.
Yeah.
Exclusive.
Exclusive.
So mnilipe.
Sawa.
Lazima.
Utalipa?
Utatoka hapa bure. Utatoka venye ulikuja, utatoka hivyo.
Tunakupea free therapy.
Free therapy.
In return, unapewa free therapy.
The guy in question, I think I met him the same time I met you.
Wow, awesome.
So the Alan is constant.
Hiyo time mwambie nilikuwa na dread.
Hey!
Nilikuwa na wakunywa.
Ala.
Walai, Alan alikuwa na dread.
Ala.
Alan alikuwa na dread.
Mwambie nilikuwa na wakunywa. Wacha venye director anakuwa amenidharau.
Alan alikuwa na dread, alafu Alan alikuwa vibe.
Mbaya. Na nakuanga, si nilikuwa.
Tulikuwa Kano Plains. Ni Kano Plains.
Huko Kano.
Huko Kano kwa nini? Kwa Wajaka. So tulikuwa tumeenda missions, praise God, Jesus.
Nikufurahishe.
Tangaza neno la Yesu.
Unaona hiyo mission? Sikuwa nimeenda mission, mimi sitadanganya.
Of course.
Ai.
Kwani ni siri?
Mimi niliambiwa kuna form, kuna road trip ya kwenda wapi? Kwenda Kisumu.
Ai, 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 ai.
Bro, huo vitu unajua ilifanyanga nikawachadi job. Walai. Mwenye
Disclaimer, hako amejoin BN.
sikuwa nimejoin bado. Nilikuwa nafanya job ya Wahindi. Unatoka na thao per day. Hata sikuchukuanga mshahara hiyo wiki. Bro, na imagine niliambiwa, tunaenda road trip na kuna akaribu akaniambia kuna ma babies.
Kuna wadem.
Ish! Nikaonyesha tu picha hivi. Nilichizi bro. Nilipigia tu muhindi nikamwambia buda, kana kazi yako.
I quit.
I quit.
Haukusema hata niko na emergency.
Emergency gani? Nilimwambia today hii wiki juu tulikuwa tunaenda wiki mzima. Hii wiki sita make it. Kaniambia wewe ukitaka enda wewe enda. Ambia utajua ujui kesho naingia basi siendi. Waliniongojea. Aki poleni.
We.
Oh man. So mi nilikuwa jobless at the time. Nilikuwa nafanya set books. And I think during your time watu hiyo walikuwa shule.
Watu wengi walikuwa shule.
Watu walikuwa home.
Walikuwa shule.
Walikuwa shule. Ilikuwa third term. Ilikuwa third term, so hakukuwa na shows as much.
Ilikuwa that time ndo tulikuwa tunaenda December.
Walai.
Si tulikuwa tunaenda, tulikuwa December at that time.
Tulikuwa December. Actually, last year ilikuwa 23
Ni last year but one.
21. Ilikuwa 2021.
3 years ago.
2021 after COVID.
Ilikuwa 2021 hapo Dekemba. Sasa sisi tumeenda sasa si mi sina kitu ya kufanya, and then church yenye nilikuwa na serve, mi ndio nilikuwa msi wa announcement, so kila kitu na happen church najua, niko rada. So kuna hii missions, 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 tunaambiwa, oh, lipeni, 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 lipeni. Nimeambia watu walipe. The last 2 weeks ya kuiannounce walikuwa wamechange, wakasema hata kama hauna do, we register, come, everything will be catered for. Mi na beshte yangu fulani anaitwa Rita. Hi girl Rita. Tukaamua, ai, hatuna form. Kwanza ya Rita ilikuwa wasi. Rita hata sikumwambia ile siku mi niliregister. Rita nilimwambia I think like 3 days tu, kiwambia, ah, mi next week naenda Kano. Ati mbona hukuniambia? Ungeenda? Si ukuje tuende, lakini sijaregister. We kuja. Nikifikiria ni jokes. Ah, si tukakutana.
Unamwona na bag.
Tukakutana very early in the morning, University of Nairobi. Na wenzetu huko.
Mi nilifika By that siku anajua mtu, nilikuwa tu najua manzi tu mmoja. Eh? Na nimeambiwa kuna mabebes, bro.
Mso. Mso. Si hata Mso ashaikuja hapa by the
Mi hiyo wakati nilikuwa, by the way, wakati nilikuwa nakunywa na madredi.
way. Mso alikuwa hapa. Huko ndio nilikutana na Mso na Male.
I think mso ashaikuja kwa hii podcast.
Mso ashaikuwa kwa podcast.
Na mlikuwa the same hapo tu.
Tulikutana naye hapo. So sisi tukienda huko, kufika hiyo usiku tumefika Kano, tumekalishwa chini tukaanza kuambiwa kuna the different programs zenye ziko. Ai, tunaweza kusikia sijui kuna door to door, sijui nini. Ai, mimi na Rita na msichana mwingine. Acha nisiseme jina yake. She's very important in this story.
Mtaje tu, usiogope.
Mtaelewa kwa nini siwezi mtaja. So tumuite Kare.
Ama tumuite Saimo.
Ai, jamani, ni dem.
Haina shida, Saimo pia anakanga dem.
Acha
Hate speech.
ni mute huyo mzee, mute huyo mtu anaongea hivyo. Aya, so mimi Kare na Rita, ai, sisi wote tumetoka same church. So tukaamua, ai, sisi hatuendi hizo madoor to door sijui nini, tutajituma wapi? Jikoni. Kitchen is the place to be.
Lakini mlikuwa mnapika walai.
Thank you. Yeah.
Nili
Mnasikia guys? Naweza pika. Ongea, tuambie.
tangu nijue wakina Chimi nilikuwa nakanga tu jikoni. Walai. Yu pale nilikuwa nakula.
Na ulikuwa na bado ulikuwa vibe. Alikuwa vibe. Na tulikuwa tuna enjoy sana company ya Alan.
Azino walikuwa wanafanya hata siendi crusade. Azino kuja tu bambike la nikasema ukweli ndo wasichana nilikuwa nimeambiwa.
Anakuja, anatupigia story. Alafu tumecheka, tumecheka, alafu sasa hiyo imeiva. Alafu juu Kare ni wale wase anapenda affirmation. So tuambie shika ukule. Ai.
Alelekwa kula.
Oh, okay.
Ana nice nyaje anakaa hapo anakula.
As in by the time tulikuwa tunaenda kwa meza.
By the time anakula
Ushashiba.
Mimi nilikuwa ati nimeshiba.
asi huyo
Wewe ushaona Mluya ameshiba?
Okay.
Ushaona Mluya ameshiba? Surely direct ushaona Mluya ameshiba? Tunakulanga kumaliza.
na director amefuata story kai yangu.
Juu anajua at the end of the day.
Listening keenly.
Aya, so tuko hapo na mimi Kare na Rita. Kitchen is a space. Then kulikuwa sasa huko Kano juu kulikuwa na crusades every evening ni crusade. Tunachagua ka field, tunaenda tuna set up, kama speakers, ma microphones, everything. Then so kulikuwa na ka pickup fulani. Okay, si pickup, ilikuwa double cabin.
Pick up.
Sema tu gari ya Victor.
Bana, ni double cabin. Jamani useme jina yake jamani.
Double cabin ni pick up.
Ni
Double cabin ni pick up.
Ni double cabin. Pickup haina double cabin.
Kuna different ya pickup.
Kuna difference.
Hii ndio sasa shida ya kulelewa Masaini.
Sawa, sawa, sawa. Proceed, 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 proceed.
Nikisema pickup inakuanga ya watu watatu, driver na wawili. Double cabin ya watu watano.
Iko na najua.
Pickup iko na watu wawili, si watatu.
Okay, sawa, plus driver.
Nyinyi ndio mnabebanga excess.
Sawa, okay.
Okay.
Sawa.
But hiyo pickup tunaweza igeuza ka Probox. Tunaweza beba watu wa sita hapo mbele.
Enda home. Enda home. Aya, so hiyo yake ilikuwa double cabin. Meaning it could carry like 5 people, alafu iko na space ya nyuma ya kubeba ya hizo ma instruments whatever. So tukienda ikifika saa ya crusade ni huyo mjamaza anaitwa, anapakiza huko nyuma, anapeleka anarudisha, anapeleka anarudisha.
Mnamzindikisha.
So sisi originally hatukuwa tunaenda crusade juu tulikuwa tunapika sapa.
Okay. Same WhatsApp group.
Huyu alikuwa anaenda saa zingine juu ya kelele.
Same WhatsApp group.
Sasa mimi ndabakiaje pale na nataka nilikuwa ni remember my target pale ilikuwa nitafuta ma babies.
Huyu, angekosa crusade. Crusade nayo alikuwa anaenda. Yenye alikuwa na hepa sana sana either prayers za revival sijui kasha ienda.
Revival. Eh?
Ile tumetoka crusade, watu wamekuja, wametoka crusade.
Bro umechoka.
Alikuwa anatoka crusade kama amekuja kitchen.
Napika.
So sisi hatukuenda crusade juu tunapika sapa, na baada hatuendi revival juu tunapika sapa.
Alafu kuna prayer zingine za morning. Bro, pale ulikuwa unaomba.
Na hizo prayers za morning.
As in ushaiomba hadi una feel shetani anaweza kuogopa akikuona.
So prayers za hizo prayers za morning tulikuwa tunaenda hizo Wakienda hizo prayer za morning, of course sisi hatuendi juu tunaenda kupika chai.
Mnaenda kupika chai.
Allegedly.
Hey, tuko napika chai bana, si allegedly.
Okay.
Si tulikuwa tunapika chai, wakikuja wanapata kuna siku za mandazi, kuna siku tu ya kuboil makwasu.
Mayai. But wacha nipe tu sita, niwape inaitwangoaje credit zao.
Yeah.
As in mlitu treat vizuri haki.
Walikula vizuri.
Mi sijai kula, sijaenda mahali nakula kila asubuhi, nakula tu mayai hadi kwetu. Kila asubuhi mayai tu. Ai.
So
Mlifanya nikafeel kama mi ni mtu wa maana.
I think it was on a Tuesday. Tulienda on a Monday, si ndio? So on Tuesday tulikuwa tuna si tumekaa kitchen, watu wameenda door to door. Juu after 10 ilikuwa door to door from 10 to around 1. So watu wameenda door to door. So ule guy mwenye anatubeba na hiyo double cabin, of course yeye hajaenda.
No.
Yako hapo anafua na anaosha gari yake.
Yeah.
So ako hapo anafua, anaosha gari, and then ameweka ngoma, ana dance. Okay, si, okay, hako ana dance like pasi ati ameweka ngoma acha ni dance. Ni ile unaona unafua kawimbo kana bambe unasimama hivyo.
Kana
Then Kare kumbe alikuwa amefolia huyu mjamaa wetu.
amefall in love.
Alikuwa ameangukia double cabin head first.
Aliona gari.
Head over heels.
Hakujua gari ni ya kampuni.
Ah, yeah.
So Kare alikuwa amefolia double cabin. So tukiwa hapo tuka notice mimi na Rita. Sasa mimi na Rita ni lethal combination. Sisi ni wachochi. Tunaweza kuchocha Yesu.
Rita alikuwa kale kafupi, kanono hivi, kapumpum.
Ni.
By the way, nilikuwa nimekukufia, mimi sitakuchocha. Akona mtu.
Ana mtu. Rita ana mtu.
Ah, yeah.
Ai, I can kneel.
Rita ana mtu.
Chana CV.
Walai nilikuwa nimekukofia, si uongo.
After ushachoma hapa venye acha ndo ulale bro.
By the mwambie utanipe namba yake. Naweza muinvite kwa podcast.
Ndamtumia hivi. Hii lazima aone. So Rita is actually my best friend. She is the yeni till now.
She's your best friend until now. Ipat, we, director, unaona ipate yenye tunaongea sahi? Kata tu 1 minute aweke status. Rita ajue venye na
Aya. So tukiwa na Rita tuka notice. Sasa tuka notice venye Kare ameangukia double cabin, Mr. Double Cabin.
ameangukia mbebes.
DC. Tuite DC, Mr.
DC.
DC, double cabin.
Okay.
Ameangukia DC. Ai. Sasa Rita akasema ngoja usikie next atacheza sweetie sweetie sweetie. Aki walai walai walai.
Hiyo ndo ilichezwa.
Hiyo ndio ngoma ilichezwa next. Ai.
Intuition.
Wacha mimi na Rita tusimame tuanze kudance. Wacha DC ya notice tume notice. Wacha DC aongeze sauti. DC ajui tuna celebrate nini. DC ameongeza sauti pia anaanza kudance. Na DC ni mtu anadancigi offbeat. Now kama ushaiona anywhere anaongeanga nasemanga red flag ya kwanza ni mtu ako offbeat.
Ai!
Sijui pepo gani ili ni acha tu tuendelee.
Na wale wajui kudance.
Si pepo. Wacha nikwambie, ujuangi mali
Wale wajui kudance.
Nilisema siwezi date mtu si ati hajui kudance offbeat.
mapenzi inatokeanga.
Okay.
Like ndio hii ngoma inaenda like hauwezi jua nini hivi.
Wajui kufuatanisha rhythm.
Rhythm, yes. But no. Hiyo I think your red flag ni Yesu aliweka kwa maisha yangu. God knew what he was doing and he built me that way.
Si unaweza mfundisha? You can learn.
I can't teach you rhythm.
Bedhi, unajua hadi nilikuwa nimekukufianga tukiwa mission.
I can't teach you rhythm.
Wallahi. Mr. Kuchocha, sina kwambia
Wewe bado
Number 2.
tu kweli.
umekufia kila mtu bro. Sasa ulikuwa umekufia sijui yeah.
Number 2.
Ule ilikuwa serious. Nilimwona as a wife.
Na
As a girlfriend.
Lachi.
As a girlfriend.
Kwani uko na wangapi?
Sinawambia tu serious. Wacha nifungue tu roho. Leo nisikia kufungua. As in nilikuwa naangalia ushipime alafu napima na macho naona huyu hata hakai kukua.
Moving on swiftly. Your sins have been forgiven, brother.
Amen.
Aya, sasa
But unafaa ujue one thing, the reason mbona nilienda pale. Sawa?
Oh yeah.
So nikikwambia nilikuwa nimekufia, it's normal.
It's understandable. It's accepted.
Juu nilikuwa nitoke na namba mingi. Hakuna tangu utaenda funky utoke na namba tu moja. Kwani wewe ni Zuzu? Ama ni director wetu Saimo?
Sasa so all this while mimi na Rita tulikuwa tunajua Kare ameangukia DC.
DC.
Na Kare alijituma. Unajua kujituma, kujituma. So during that time nilikuwa nimepoteza simu yangu.
Na alikuwa sonko? Alikuwa sonko?
Nani? DC?
Kare.
Kare? Hapana.
Hakuwa na pesa pesa hivi?
Kare hakuwa na pesa pesa. Alikuwa anakaa mapesa pesa lakini hakuwa na pesa pesa.
Oh, hiyo ndo shida. Alikuwa na kaa but si.
Kwa ground.
Ni different.
Hapana, we Kare unafikiria ni nani?
Namjua mwenye unasema.
Oh.
Namjua.
Oh. Haya, kidogo tuseme majina ya watu. Sawa. Haya. So, sikuwa na simu. Sikuwa na smartphone, nilikuwa na katululu. So napigiwa simu na beshte yangu from way back, like utotoni.
Kongo.
Ananiambia hapana, usikue fala. Sasa mtu wa Kongo anapigia jina katululu pia wewe.
Oh.
Haya. So napigiwa simu na beshte yangu, tumegrow hapa nini Umo.
Si labda mlikuwa Kongo utotoni.
Anaitwa Kevo.
Umegrow Umo wewe?
Kevo. I mean, ni Umo one bana.
Si DRC.
Aizai. Huko mimi sijui hata watu. Mimi sijui.
Hey, hey.
Mimi sijui hizo vitu.
Oh guys, let me tell you, let me inform you.
Ah, we.
Unachoma.
Una burn.
Labda.
Usiwa inform. Wacha.
Nilikuwa nataka kuwa inform kwamba chini mrembo.
Sasa so Kevo kanipigia akaniambia natafutwa na brother yangu na anasema ni urgent. Nikaona the fact that Kevo ametafuta hadi namba yangu anipigie, hiyo ni serious.
Ukweli ni urgent.
So nikaambia Rita nipe phone yake nipigie bro. Rita akuwa na bundles. Aya, next person, Kare.
DC.
Kare.
Oh.
Kare, acha nikae hivi kwanza uone. Kare at the time yeye ndo alikuwa anashinda na simu ya DC. So venye nilikuja nikaomba Kare phone yake, akaniambia mimi sina, lakini ya DC haikosangi net. Unage?
Hey!
Yeah.
Shika utumie. Unaona ile ashajipea mamlaka, nguvu na uwezo.
Yeah.
Shika utumie.
Ati mamlaka yote ni yako.
Niko like, okay.
Nguvu na uwezo.
Okay, no problem. Acha nitumie. Then simu I think ilikuwa imelock. Sikuwa naona Kare. So si nikaenda of course kwa mwenye simu. Nisaidie na simu, I'm doing this and this and this. No problem. Akanipea simu,
But alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri.
DC alikuwa mnice.
Bro, alitulipia fare tukaenda kwa lake. Wadau, mnaonanga picha na postingi za lake, si kwa Mombasa, ilikuwa Kisumu.
Na ni DC aliwapea.
Na ni DC alitulipia fare.
Yeah, DC alikuwa yeah.
As in, hadi mimi ningekuwa manzi ningemcrushia.
Sasa moving on swiftly. Huyu, mweleweni guys. Eleweni. Eleweni ala. Haya. So akaniambia okay fine, akanipea hadi password yake. Nikachukua nikaongea na brother yangu. Apparently brother yangu hakuwa na kitu ya maana kuniambia ati umenyamaza sana kwa nini. I'm like niko sawa. Ni mambo unanitafuta.
Brother yako anakuambia, anakupigia ndio umenyamaza sana.
It's urgent.
Mi brother yangu tunakanga mwaka tujaongea but hajai nipigia.
Ati it's urgent. Ah no, my brother is my first love.
Hey!
Like ukitaka my, yes, my, hey, huyo.
Your first love. Hey. Mi brother yangu is my first enemy.
No, don't touch. Don't touch my brother. Aya. So after could notice hakuna kitu hata ya maana alikuwa ananipigia. Nikamwambia mi niko mishoni, niko Kano. But ukinitafuta na hii namba utanipata for this one week, for this week. So that was Tuesday, right? So brother yangu alikuwa akinipigia. Oh, alikuwa amenipigia juu alikuwa ameenda home. Brother yangu anaishi Burundi. So alikuwa ameenda home kwenye wazae wako. Alafu kwenye mzae na mkuru wako. Alafu ndio alikuwa ananitafuta aniboostie venye ako karibu na maparo.
Oh.
Sasa, oh yeah, that's why he was calling. So hiyo wiki wakinitafuta, if it's my mom, especially my mom, my mom, nakupenda mom, ataka utawaiona hii kitu, shout outs.
Shout out.
Yeah.
Na tunamtumia link.
Nah, msijaribu. Sasa so I will talk to my parents or to my siblings that way through DC.
Hey.
Sasa Kare si yeye ndo anashikanga simu ya DC. Kumbe hajaipewa password.
Ah. Na wewe uko na password.
So siku moja anaenda anaambia DC niweke password. DC anamwambia ambia Chiba akweke.
Lechi. Ay, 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 ay.
What a heartbreak.
Chiba, juu Chiba ajui akili yake iko wapi. Akaulizwa, Chiba, uko na password ya DC?
Badala nimwekee ni nikamwambia ndio akuwe nao juu kwa akili yangu hakuna venye Mrs DC anaweza kosa kuwa na password. Na lazima akuwe nayo. DC akakasirika kwanza. Hiyo ndio kitu ya kwanza ilimkasirisha. Kwa nini nilipeana password yake? Yeah, I'm like, ah.
Si ni mtu wako.
Yeah, that is my head voice ndio ilisema hivyo. Tukaendelea na missions. So mimi, Rita, Kare, DC tukakuwa mabeshte juu DC pia hakuwa anaenda door to door. DC alikuwa anabaki. Watu wakiwa door to door ndio anaangalia gari, ndio anapanga, juu yeye ndio alikuwa hands on. Kama kuna kitu inahitajika kwenda kubaiwa kutoka tao, yeye na dem fulani anaitwa Lilo wanakuja, wanachukua, wanaingia kwa double cabin, wanaendea.
Anaenda.
'Cause Lilo ndio alikuwa nikaa ndio chairperson.
Second hand of command.
Haya, so tukirudi, wakirudi ikifika saa ya kuload vitu, hiyo siku mi ndio nilikuwa na preach kwa parade, kwa crusade. Guys, I'm a minister of the word of God. Msinione.
Ushai preach?
Eh.
Is.
Asi kupreach, ku host.
Oh.
Ku nini? Juu nilikuwa na host, nani ndio alipreach? Amukoa wa church yetu.
Oh.
So mi ndio nilikuwa na moderate hiyo service ndio akame in. So nikienda hiyo siku nilikuwa nime exaggerate. Thank you ma'am. Wewe ndio ulifanya ni exaggerate. Juu kikwetu hawezi enda kuminister na trouser ama nguo sijui na kaje, lazima uvae nguo imekushika huko, imefika huko chini inafagia yeah.
Kwani?
Kikwetu kiushago.
Mimi najua ushago.
Explain.
Kiushago yetu hawezi enda ku, mimi ni mtu wa bish. So in my father's church you cannot minister kwa altar kama umevaa trouser ama umevaa nguo fupi.
As in madam.
Yes, of course.
Okay.
Yeah.
But lazima ukuwe specific in this time and age.
Sawa. Okay, sawa. Madem.
Yeah.
Na si madem wale wanafikiria ni madem, wale madem walizaliwa madem. Yeah.
Unasema kuna madem na watu wanajifikiria ni madem.
Sasa ndio nasema wale walizaliwa si wale wanajifikiria.
Director, uko sawa lakini sijasema ni wewe, nauliza tu.
Jamani. So hiyo siku nimevaa nguo yangu ni refu inafika huko chini. Hey, Rita amenice. Alafu unajua Rita hizi enda crusade juu sasa lazima pia yabaki. So all this while tushaambia watu hatuwezi acha, hakuna mtu kitchen. So of course sasa saa hii kinaturamba hatuwezi toka.
Hawezi sema
Rita hizi toka. So ndio hapo Rita kwa sawa. Nani Rita akaambia DC, ai we DC, huyu msichana hizi tembea kwa hizi mavumbi za Kano akiwa amevaa hivi, mweke hapo mbele. DC ako ingia ingia. DC akanifungulia mlango nikakaa hapo mbele. Nyuma sijui kumbe nini Lilian Alilo, tunamwitanga Alilo. Kumbe Alilo hakuwa ameenda. So Alilo akakuja tu akaingia hapo nyuma. Nikitaka kushuka, hapana, mtumishi wa Mungu mafuta mpaka leo mafuta, wewe baki hapo. Akaingia nyuma na watoto fulani wa boma. So tukaenda. Si mbali, ni kama hapa na metro. Si mbali, ni venye tu sisi tulikuwa tumebeba mizigo. Haya, so tukafika tukamaliza. Saa ya kurudi same kwenye nilikuwa tu, nikarudi nikaketi hivyo na tukarudi. This time tukirudi, nani anaitwa DC hakuwa poa. Sasa if you know me, if you are in my circle, if you're not okay, it bothers me.
Yeah.
So ndakuja tu nianze kuuliza nini mbaya, nini mbaya, nini mbaya. And that niko sawa? Niko sawa director? Siko sawa? Najiongelesha.
kuna shida. So guys, as wanashughulikia mic yake, so I want to
Fanya, fanya, fanya.
Ad break.
Fanya altar call.
Ad break.
wacha sifanye health break, nadaisha kuuza something. So guys, tuko na merchandise t-shirt zetu za The Take On Podcast. Ukizitaka kuna tu namba iko hapa chini, just DM tuambie tu uko wapi na we are doing delivery for free. It's only 1,000 bob t-shirt, na pia bado tuko na mahudi. Just tuambie tu hapo chini una jibambokiwa wapi. And then tena nadisha kuwakumbusha kwamba this December, by the guys, this December we are doing live. The Take On Podcast will be live mbele yenyu. Ni sisi mtaona director wetu hiyo day. Juu unajua kwa comment wasi wengi wanatamaningi kumuona, so hiyo day mtamuona. Uko sawa Chi?
Yeah, niko sawa?
Tuendelee na story. Tupe story.
Niko sawa director.
Moving on.
Awesome, awesome, awesome. Hii ni Take On nini Chiba's story.
Haya. So nimefika wapi?
Ulikuwa
Kwa gari.
Kwa gari.
kwa gari.
So kawaida mimi, if you're my friend, I usually pick up if you're not okay.
Mhm.
So I picked up that he was not okay. He was absent minded, something was disturbing him.
Mhm.
So nikamuuliza, "DC, uko poa?" Akanijibu, because he was driving, ako like, eh. Ako like, eh. No. Uko poa, DC? Akaniambia, eh, niko poa, niko poa, niko poa. Ay, tukafika, tukifika watu wakiwa wanashukisha vitu, nikamuuliza, "Uko poa?"
Mm.
Akatana, akaniuliza, "Tukikuja hivi umeniongelesha, umeniambia?" Nikamwambia, "Nilikuwa tu nakuuliza kaa uko poa. Tina nikakwambia?" Nikamwambia hukunijibu kitu yote conclusive.
Mhm.
Akaniambia, "Kaa hapo, usisonge." Akashuka akaenda kusaidia watu ku offload nini nini nini, alafu akarudi. Alafu akaniuliza, "Ati umesema?"
Mhm.
Kamuuliza, "Nimekuuliza kaa uko poa." Akaniambia, "Eh, mi niko poa, mi niko poa, kwa nini umeniuliza hivyo?" Nikamwambia, "Hujakuwa poa, acha kujifanya."
Mhm.
Akaniambia, "Ah, ni maisha tu, sijui nini nini." Then tukaanza kuongea. Tulikaa kwa hiyo gari, sikurudi tena kitchen kupika. Tulikaa mpaka sijui saa 4, saa 5 usiku. So watu wameenda revival ile nyala na nachukia, wamemaliza.
Eh. Mhm. Mm.
Watu wameenda kukula, wamemaliza. Ah, sijawaambia.
Mhm.
Na Kare akakuja akaserve DC chakula.
No.
Yeah. Imagine niko kwa gari na mtu, alafu mtu anakuja anaserve mtu mmoja. Lakini hata Kare hiyo ilikuwa petty.
Ah. Uh-huh.
Anyhow, Kare akakuja akamserve chakula.
Mm.
Nikamwambia ile kusave save face.
Mhm.
Ah, mi usiniserve. Mi usiniserve, mi niko poa. Mi ndakuja, mimi najua jikoni niko deep state. Ah, by the way tulikuwa tunaitwa deep state.
Deep state, yeah.
Tulikuwa tunajiita deep state. Watu wote wa jikoni ni ma deep state.
Mhm. No.
Tunapewa mikrofona. So watu wote wa jikoni walikuwa deep states.
Mm.
Aya. So tuko kwa gari tumeongea, mwanaume amefunguka, tumepiga story, amefunguka, amefunguka, nishajua nini ilikuwa shida. Of course I can't share. Psh. But nishajua shida ni nini.
Mhm.
Tushaongea, tushaongea. And then tumemaliza kuongea, he's like, "Thank you very much, I needed it." Sijui nini. Nikamwambia, "No, no problem."
Mhm.
Kurudi kitchen, Kare anauliza, "Mlikuwa mnaongea?"
Eh.
At the back I'm like, oh boy, ako single guys. Hii ni harusi.
Eh.
Enye ni DC nisamee. That's what I said.
Mm.
Ah, DC ako single. Kare, he's your man. We can make it happen, guys.
Ndo huyo.
Mm.
Kare, huyu ni wako.
Mhm.
Huyu haendi mahali. Ah, so it was just a like moment.
Mm.
Mimi na Rita na Kare, we laughed about it.
Mhm.
And then siku ikaisha hivyo. Sasa
Mhm.
kuna siku fulani walienda sijui na gari wapi, hizo side za lake kama ni wapi, gari ikakufia katikati. So gari imekufia katikati,
Mhm.
Nigga, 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 sisi wote ni niggas. Nikisema nigga si curse word. Nigga calls me and he's like, "Sasa poa."
Mhm.
Oh, I had given him my number just in case brother yangu anicall na siko, anitext.
Anaweza kutext.
Hiyo ndio ilikuwa reason yangu ya kumpea namba yangu.
Mhm.
So this day anani text ananiambia, "Hi, hi. Aki tuko huku tumekula na masiafu sijui nini nini." At the back of my mind I'm like, so
Usikuwe na hiyo roho.
I swear that was the roho I had.
Usikuwe na hiyo roho.
Nilikuwa nayo, ilienda. So niko like, mekula, niko like, so nikaonyesha Rita.
Uh-huh.
Kuonyesha Rita, ona huyu mjamaa anakulwa na siafu.
Mm.
Rita ko like, "Guy, kuwa empathetic. Huyu ako kwa," nimwambia hata sorry. Niko like, sorry. Nikaenda nikaonyesha wife Kare.
Eh, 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 eh.
"Kare, mwanaume wako anakulwa na siafu."
Eh, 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 eh. Mhm.
Kare hajachangamka hapo, ameenda amechemsha maji, ati akikuja ataoga. Oh Lord. Kare, this is my version of the story. Kwako ina sound different.
Hata yaitwe apeane version yake.
I hope atawahi kuja kusema hiyo story. Sijui kanda munini. Aya.
Uh-huh.
Director unaitwa hapa na Alan. Aya. So, Kare, Amemtengenezea maji, amemchemsha. So in all this while Chiba hajaikuwa bothered. Like mimi sijaimuona kama, besides ana dance off beat. Ah, mimi una dance off beat. That's a turn off.
Kuna ujinga.
Hiyo ni red flag. Hiyo hata siwezi consider, hata kama ni mtajiri aje, bora tu una dance off beat.
Kuna ujinga.
Like it's a no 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 for me. So all this while, and then plus mimi ni champion wa Kare Weds DC. Unaget? Mimi nataka kwa hiyo line up.
Yeah.
Yeah, nataka nikue I was there at the genesis.
Yes.
Ah, so the following day wakikuja wametoka kukulwa na masiafu, Kare kwa gari. Kare amekaa hapo, amewapigisha story, amewapigisha story. DC anani text, "Hi, hi." Ati mnaenda kulala sahi? Eh. Aki usiende. Aki ngoja kidogo.
Hey!
Of course onyesha Rita.
Nimenotice ukiwa na gari uko na advantage nyingine kubwa. Sijui kama una notice hiyo kitu.
Clearly.
The gari for you.
Clearly.
Haki ya Mungu nanunua gari. Wasichana.
So naonyesha Rita, Rita ako like, "Ai, ubaya nataka kuonea nini na kipenzi chake ako kwa gari?" Niko like, mimi hiyo conversation yenyu nikaa inaenda sana. Mimi nitaenda kwa ati akia, please no. Mimi I'm just lending a listening ear. I'm lending a listening ear. I want you to lend me your listening ear. DC, by the way, ulikuwa msweet. Yeah, you are very sweet.
We tuendeleshe story, wachana na sweet.
But
Anyway, sawa, pole pole. Sasa
Si sweet. Tuendeleshe story, tunataka kusikia story.
aya, DC nikamgoja, nikamgoja, yeye nikaona hii ni ujinga. Sasa ndakaa hivi tu nikingoja, tushamaliza kupika, watu washakula, tushabaki kwa bonfire. Unakumbuka zile ma bonfires?
Lazima.
Tunapiga story tu, mimi nishaboeka, nasikia kwenda kulala. Huyu boy tu bado ananiambia ni mungoje. Ah, ndio nikaona Kare amekuja akisema, "Ile maji niliweka hapa iko wapi? Nataka DC aende aoge." Akiwa anaongea hivyo, DC alikuwa nyuma yake akisema, "No, no, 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 no. I'm okay, I'm okay, I'll sort myself." Alafu DC akakuja, tuko hapo na Rita akisema, "We, mimi sipeleke wangu maji kwa bafu. Hapana, mimi mtu hawezi nipelekea maji kwa bafu." Haya. Sasa ikakuwa norm, ikakuwa norm, DC ananitafuta, mimi namhepa, akikuja kunitafuta anakutana na Kari. In all honesty, during this time,
But nimenotice ukiwa na gari wasichana watakupenda tu.
lakini mimi sikumpenda.
Wanaume kitu ya kwanza alipendwa na huyu mwingine.
Ndio nilikuwa naenda kumention.
Wanaume kitu ya kwanza tutafuteni gari.
Ndio nilikuwa naenda kumention.
Tafuteni pesa mkuwe na magari.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kumention. Mimi in all this while sikuwahi ona DC kama potential.
Wewe ulikuwa na ujinga sasa.
Sikuwahi mpenda, hata sikuwahi.
Kwa na ujinga mahali umefika.
My eyes were on Christ. Hallelujah, guys. But at the time I must admit, nikienda hiyo mission nilikuwa bado na crave relationship.
Ya wanaume. Uko kwa relationship bado?
Sikuwa kwa relationship, but alikuwa single. Na bado imagine sikuwa naona potential kwa huyo boy. It was so sad.
Sad.
Kuna shida.
Aya. So tukaenda, siku ikaisha, of course, whatever mission ikaisha. Sasa si tukaenda home. Kila mtu ameenda home different ways.
Sasa hapo ndo mahali narudi place yenyewe.
DC,
Sijui naenda kuanzaje live.
oh, ngoja, ngoja. A very important part of the story. Sijui ilikuwa Wednesday ama Thursday. Roho Mtakatifu akagusa Alan mahali. Alan akakuja kama amenyoa dread.
All of a sudden.
Alan alinyoa dread.
Acha nikupe story.
Ati ni conviction of the Holy Spirit. Hivyo ndo alituambia.
Hakuna conviction. Mimi ndo nilifeel tu.
Alituambia, Alan alituambia hivyo.
Okay, the reason mbona nilinyoa, nilikuwa naenda kupreachia wase. Let me tell you something. I'm a preacher, bro. Nakwambia naweza kupreachia ustuke. We cheza. Nilikuwa nimeenda kupreach alafu unapata alafu unajua dread zangu nilikuwa nimewachilianga. Una venye mwachilia zako? So zangu alafu zangu zilikuwa fupi, so bado zina hang udu. So nilikuwa nakanga tu mwizi saa zingine.
Kwanza kwa watu wa ushago, wewe ni mwizi.
Kwa watu wa ushago, unajua watu wa ushago akikuona unaona ni mwizi juu uko na dread.
Najua, naelewa.
Unaona?
Naelewa.
Kama hii alikuwa kidogo kuna time kidogo achomwe juu ya dread.
Ndipo kwanza
Odipo ameshikwa mara mingi nikimuokolea juu hizo tu dread. Ni sawa?
Ulipo.
Hadi ashaipiga story akipeleka mahali shikonga akapelekwa stage na alikuwa ametoka church hiyo siku.
Ay, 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 ay.
Hey! Pepewa dreadlocks.
Unacheki.
Dreadlocks.
Wacha stereotypes. Stereotypes ziishe. Hizo ni primitive behaviors.
So ikabidi nimenyoa. So ikabidi nimenyoa so that nikienda kupreachia msee, at least msee ananisikiza.
Akusikize.
Juu mimi nilikuwa naenda kupreachia msee, msee anaanza, Nishaipreachia msichana mwingine anaanza kunikatia. Imagine. Msicheke, serious.
Siku hiyo ita happen tutakwambia.
Niko serious, nilimpreachia akaanza kunikatia.
Siku hiyo ita happen.
Oh, you look cute. Nikashindwa juu ya hizi dread tu.
Aliguzwa na Holy Spirit.
Ikabidi ninyoe. So that
Hey, pole lakini.
so ikabidi nimeingia kwa kinyozi. Kaambia msee wa kinyozi, utaninyoa dread na pesa ngapi? Sasa let me give you the funny part. Unajua dread zangu niliweka hiyo dread na pesa mingi, but nilinyoa na 10 bob.
Wallahi.
Ay, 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 ay.
Wallahi. Ngoja ulizia ulienda nazo?
Na mbona nikuachie nywele zangu?
Sasa.
That is my strength.
Samson.
Sasa.
I'm Samson.
Uko nazo mpaka leo?
By that guys, very soon nazirudisha.
Usiuziuze.
Narudisha kwa kichwa, mbona niuze na naweza rudisha?
Ni biashara ya haraka haraka.
Uze ni do.
Sitaki kuuza. I want my dread back.
Hizo kwa unaweza uza how much?
Zangu nilifanyia evaluation nikaambiwa kama 50K at least.
50.
Ulinunua dread 50K?
Anaweza uza.
Zizi as in nikiweza uza.
Hizi 50K?
Unatembea na 50K kwa mko.
So unamaanisha unatembea.
Lakini hapana, nisiseme hivyo kwa TV, msinishike huko nje.
Ngoja, so unamaanisha tukitembea nawe ni 50K kwa kichwa. Lo,
Msinishike huko nje,
Wezi.
hii wiki tunapitia
msinishike huko
Wezi mnafaa kwanza
na wewe?
nje.
Hii wiki tunaenda na wewe bado?
We.
wezi mnafaa kuanza kutembea na mawembe huku nje.
Hey. I mean, waizi basi wajui kazi zao. Mimi ndo nimenotice sasa.
Bana jo.
As in, wewe unaona hii ni 50K, wewe unaiba tu
Shika tu mwanaume kangeta na unyoe.
Bado sijua.
nyoa tu vizuri. Hey.
Wallahi 50 Gs. Unatembea tu na 50 Gs kwa uko na how much sa M-Pesa balance yako iko aje?
Hizi kona miaka ngapi hivi?
Ka 6, I think 6 years.
6 years.
6 years.
Ndio maana.
Uko na M-Pesa balance inakaaje?
Enough. Enough. Not a lot, but enough.
Sasa M-Pesa balance yako na dread na kichwa, as in kichwa iko na pesa mingi kuliko M-Pesa.
Rebe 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 rebe.
Imagine.
Usinifanye niweke dread.
Mungu wangu.
Eka. Unajua uzuri zinameaga haraka.
6 years.
Sasa uko
Lakini kupata hata hiyo client.
na head start. Hiyo ndo issue.
Kupata hata hiyo client.
Hiyo ndo issue. Though mimi si plan kuuza.
Unless
Nitaziweka tu.
pia utaweka. Like wewe utazeeka na dread.
Zizi as in nitanyoa but zikae tu. As in nizieke.
Oh, ukizinyoa utaziweka tu.
Either for future use kwa minion.
Ama upe mtoto wako.
Smaller mini me. Maybe, maybe, maybe. Endelea na story.
Jehova. Jehova. Ngoja kwanza tumalizane na hizi madredi zako.
Umemaanisha mimi umenistua.
Unaona
Wacha nikwambie mimi umenistua, acha tu nikule njugu zangu.
ukula
Unatembea na 50K kwa kichwa, as in
na the more zina grow the more.
Kwani si ukiconsider pesa yenye nimespend ni almost the same.
Oh, by the way.
Kuspend kwa?
As in kuretouch.
Kwa hizo dread.
Kwani retouchment ni pesa ngapi?
Kuretouch
Retouch si okay, na depend mali uko, mali unaenda.
Wewe unafanywa na pesa ngapi?
15.
15,000.
100.
1500. Ti 15K.
Oh.
Wapi huko?
Mimi nishaifanyiwa na 15K.
Kwenda huko.
Wapi?
Walai.
Kwenda huko.
Hakuna.
Shida si place, shida uliitoa wapi?
Sio mimi ndo nililipa. Nile niliambiwa
Uliambiwa
kuja tukufanyie.
ya 15K na ndio umezinyoa ziko kwa nyumba. Hiyo zako ukiuza unaweza pata how much ama hujaifanyiwa evaluation?
Nikiangalia fiti.
Si kwa macho yako.
Nikiangalia tu fiti hiyo kitu. Hizo dread kama una 20 Gs hivi. Achana nazo.
Lakini yako hata ilikuwa kichwa nusu.
Imejaza kichwa.
Yako ilikuwa kichwa nusu ala.
Huku chini nilikuwa nimenyoa tu kidogo. Ni dread almost. Hizi zako ni ngapi?
Ni kichwa mzima.
Sijai count. Ni half.
Ni half. Ni half na ni 20K.
Uko juu pake.
Na ni 50 Gs.
Sinde.
But unajua hizi ni refu, zilikuwa refu kuliko zile zangu.
But ni refu.
So ni urefu ndio inamata. Si nini?
Urefu na health, as in usafi yake.
Usafi.
Hapo sasa ya ndani.
Very important. Very, very important.
Zangu zilikuwa safi bro.
Lakini zako zilikuwa safi.
Nilikuwa naoshanga daily. Hadi naambiwa dread hafai kuwa unaosha.
Zako zilikuwa safi. Lakini zako zilikuwa nono. Zako hazikuwa hivi, zilikuwa nono.
Vile nilianza zikiwa ndogo. So
6 years.
Na mimi zangu nilipiga nazo nilikimbizana like 2 to 3 years.
Patience. Patience.
Pia mimi naeka dread guys, niko na story ya kusema. Juu sasa hapa niko nje, niko outside, niko outside.
Ng'ang'ana.
Niko outside.
Tuendelee, tuendelee.
Nilifika wapi?
Mumerudi?
Alan alikuwa anatupea story.
After that commercial.
Alan ndo alikuwa anatupea story.
Oh, Lala Nundu ulikuwa unatupea story yako ya kunyoa.
Ah, si mimi nilinyoa tu na 10 bob. Mi hata watu wa kinyozi ushago walinishinda. 10 bob, unanyoa mtu na 10 bob, 10 bob. Hazina hata usikie aibu kusema 10 bob. Ati mimi nakunyoa na 10 bob. 10 bob.
Ulikuwa na 50 ready.
Na nilikuwa na 50 bob.
Ready.
Si ungemwachia tu, mwambie keep change, keep change, keep change.
Nilimpa nikamwambia keep change bro.
Hey, make it rain.
Nilimwambia keep change, alafu nikafika pale nikakumbuka nikarudia.
Ukakumbuka we si wale.
Nikakumbuka mimi si mzungu. Mimi sikukwambia unywe na 10 bob. Nikairudia, we buda change yangu. So umeniambia takupiga kofi. Ah.
Ah, mmeteseka hii Kenya walai. Ai.
Kuna vitu zenye zishe. Oh, kuna vitu tu zikikuwa penyia tu.
Speaking of which, na mbona maboy mnasemanga mwezi share nini?
No.
Baba. Like kama unanyolewa na huyu baba, hawezi kesho hawezi amka uende unyolewe na ule baba mwingine. Kesho unyolewe.
Kushare or kuchange.
Kuchange.
Hawezi change as in for your health.
It's kucheat. You are cheating.
And then you are cheating.
Be loyal. Lazima kuwa loyal.
Hey! Hey!
I don't want to cheat to my baba.
Hey! Man.
But I think ni juu kuna vile ukishapatana na mmoja vile asha, as in kuna vile anakujua wewe vile uko.
But siku hizi mimi sinyolewangi na baba.
So style yako anajua, si lazima uingie umwambie nataka unifanyie hivyo.
Anajuanga tu kika pale ile style yenye unataka.
Unaingia tu unanyamaza, yeye ana nini?
But nowadays usha notice, nowadays si mababa tu peke yake ndo anakuanga, pia kuna wamama.
Take over.
Si mwanaume mwenye ananyoa ni baba na mwanamke ananyoa
Baba.
Ni baba.
ni mama.
No comment. No comment.
So I have a lady mwenye ananinyoanga.
So uko na mama.
Niko na mama but ni mama dem. Ni mam, ni tumechange. Siku yule baba anakuanga baba kijana, so ni mama dem.
Itapita wengi.
Yeah, guys, I promise we can do better. We will do better. We bring you other guests.
But ni funny, ni tamu sana kunyolewa na msichana.
Nini hiyo ni tamu? Kunyolewa na mama.
Ushanyolewa alafu unapigwa massage tu ya kichwa unafeel, ai, is this me? Hey.
Ah, watu wanafanyanga sorry. Ah, watu wanafanyanga hiyo massage. Mnatokanga wapi?
Eh?
Kuna hao madem tu wanakuanga wameandikwa kwa hizi mababa kwa hizi.
Kuna mwenye tu wakikunyoa lazima kufanya massage. Anakushika tu kichwa unasikia. Ushaisikia tu ni kama kichwa yako ni kama unasikia tu ni kama uko mbinguni, ni kama unataka kushuka, ni kama hutaki kushuka. Ai. Ni God.
Mimi sija experience.
Yeah.
Hujai?
Sijui.
Upigangu massage ukimaliza kunyolewa?
Kwani mnanyolewa kwa kinyozi ngapi? Ama eh?
Ngani?
Ati?
Mnanyolewa kwa kinyozi gani?
But sasa yangu hata utamassage nini na ni edge peke.
Si ni huku chini mahali umenyolewa. Hadi unatolewanga shati saa zingine. Mimi natolewanga for real. Unatoanga shati alafu una dozi unaona una dozi place yenye inakaa hivi soko tu hivi unapigwa massage kwa mgongo unasikia hey!
Na boy.
Nikisikia mwanaume naweza kupiga viatu ya kichwa. Ni imagine tu naenda massage alafu unapata tu mwanaume.
Speaking of which, umesema hivyo ukanikumbusha nini, kuna msee wa boda fulani yu ni beba. Aitwa Victor. Victor aliniambia, mnamjua. Victor alisema, hey, na dunia yangu imejaa ma Victor. Victor aliniambia ati juzi anabeba mwanaume. Mwanaume anamkaribia anaanza kumpapasa paja.
Hata unanifanya mimi naweza kuangusha, naweza anguka na hiyo pikipiki.
Ati akaanza kuogopa labda anataka kudungwa sindano.
Wacha mimi kuna mwingine ashaanza kunishika mapaja. For real.
Nani huyo?
Baba tu fulani hapo.
Wapi?
Na ni mbaba wa church.
Wapi?
Hadi anavanga kiremba. But hiyo time nilikuwa mdogo. Nilikuwa form 3, form 4.
Form 2 juu form 3 nilikuwa nishapata mtoto. Nilikuwa nishajua hizi ujinga. So ni ile design yenyewe umekaa kwa balcony alafu msichana anakuja, mnapiga story, mnapiga story, alafu anakushika hivi. Ai! Nilikuwa like okay, rada.
Peana namba.
Mimi acha niwaambie.
Alafu nasikia ananiambiaje? Si twende kwangu nikuonyeshe kitu.
Peana namba asalimie. Wewe unafaa kutafutwa.
Peana namba salimiwe bana.
Napatananga naye nasikia kumgonga.
Anafaa kutafutwa.
Acha niwaambie guys. Mimi sina shida ukiamua kukua mjinga ukuwe gay. Niko na shida ukiamua hiyo ugayism yako utailetea kwa kila mtu. Like, keep your stupidity to yourself. Keep your hands to yourself, bruv.
Mimi naweza kugonga.
Bruv.
Mimi naambianga tu msee ukweli, mimi naweza kugonga, si uongo.
Okay, gayism ni ujinga. Okay, acha basi nikuwe inclusive. Gayism si ujinga, but keep it to yourself.
Ni ujinga, ni ujinga.
Keep it to yourself. Acha kurape watu huku nje. That's rapism.
By the way, unajua at the end of the day unakumbuka, wacha nikwambie, sawa? Huwezi taka uitwe shule ati mtu wako ni gay.
Eh!
Nacheki. At the end of the day unakumbuka.
Pause. Ai.
Wacha nikwambie kitu, sawa?
Ngoja hiyo haiwezi enda hivyo.
Kuna vitu ukisupport sahi.
Acha ni recover, let me recover. We!
Kuna vitu ukisupport sahi ukisema ni ati venye ngoja, wacha nikwambie, unaona kuna kitu unaweza idefend sahi, sawa?
Mtoto wangu ame
But hapo future iko hard. Nacheki. Mimi nilikaa chini nikakumbuka, Emmanuel, huyo Manu, watu pigieni Manu makofi. Wewe, mic ya Manu iko wapi? Kuja ukae hapa, ndio kiti yako. Shika hivi, shika hivi, shika hivi. Kuja kaa hapa, chukua betri. Chukua mic, kuja ukae hapa.
Mgeni mheshimiwa.
Angalia ndio huyo mgeni.
What are those?
Mgeni mheshimiwa.
Makofi. Mgeni ndio hiyo, ndio hizo betri zako hapo. Hizo betri hapo. Ndio hizo betri hapo. Ngojeni Manu aingie. Venye nilikuwa nawaambia, sawa? At the end of the day unafaa ukumbuke uko na mtoi. Sawa? Na mtoi utapata mtoi. Sawa? Hata kama una sai, but utapata. Unaona? But swali ni utasikia vitu ukisikia mtoi wako ni gay ama ni lele, ni lesbian?
Hey, akiacha kuuliza swali tena. Tafadhali lesbian.
Ikiweza happen unaweza do.
He?
It what to happen.
We, unaona venye Yesu alipiga wale watu wakatoka soko. Na kupiga utoke hiyo soko. Wrong market guys. Wrong market. Mtoto wangu gay. Aki hata let the heavens not close.
Ndio hiyo Manu, pigeni Manu makofi. Ladies and gentlemen, introducing mzee mzima, eh? The man in the house.
Nini? Ndo mimi.
The one and only.
Eh? The one and only.
Uongo.
Yeah.
By the way, tukianza show nimesemea kitu ya the one and only ni uongo.
Ni uongo.
Mimi najua unajua Manu wangapi?
Lakini me I'm the only man. Okay, not the only Emmanuel, but I have my own identity.
Exact. But sasa you are not the one and only.
You are the only Kavoi. Ni
Hapana.
Hapana.
Emmanuel Kavoi, you are the only.
Wako.
I work hivyo. As in, I have my own identity. As in, hata kama Manu ni wengi, Kavoi ni juu Kavoi family.
Kavoi si ni wewe tu na babako.
Kuna familia ya Kavoi ni kubwa.
Eh. Sasa hakuna Kavoi mwenye anaitwa Emmanuel Kavoi.
So Kavoi naweza sema ni ule grandfather wetu.
Oh, ni grandfather. Bedha, na sisi grandfather wetu alikuwa anaitwaje?
Mshengezi.
Alan, well, Alan Muna, si Muna?
Muna. Si Muna.
Muna ni jina yangu. Ni jina yetu but nilishorten.
Okay, Muna ni yako. Sasa long form ya Muna.
Jina yenyu ni long form.
Long form.
Wachana.
Sema tu ndasema yangu ni fani.
Hebu sema.
Ukishasema ya Muna.
Wachana yangu kwanza.
Sawa basi.
Mtakuwa mnanicheka.
Kana ya kata kusema yake sehemu yangu.
So mlikuwa mnaongelea nini guys before ni wa ambush?
Utuambush na your presence.
Yeah, I hope mmefeel presence yangu by the
Tumeifeel presence.
Ati tumefeel?
mumefeel the difference venye nimeingia hiyo presence yani imechange. Nimeingia
Tunauliza ukipata mtoto wako ni gay unafanya? Mimi nakupiga.
unamuombea na nini?
Unajua hadi kuna mapepo zingine hazitolewangi na maombi.
Kuna maombi. Hiyo ni mapepo sasa.
Kuna mapepo hazitolewangi na maombi.
Fukuza mapepo. I agree.
Tujueni hivyo. Hadi ile wakati Yesu alipata wale wajamaa wakiuza kwa kanisa, hakuwaombea, hakuambia baba kujeni niwaombee.
Kai, mi kwanza boy.
Alichukua tu kiboko.
Mimi boy. That's why by the way, acha nikwambie. Na hii kufikie pia wewe. Hawa watu wenye wanaraise watoto wakiwa peke yao. Nyinyi ndio mnatufanya tukue victims of such. Juu mali hakuna presence ya mwanaume, especially kama uko na son. Son anagrow na mama. Mama akichomeka kidogo jikoni, yey! Sasa katoto kako pia kanajua kakigongwa, yey! Kako tu class, kakigongwa na loka, yey!
Inalingana kuna unajua kuna inalingana na venye Utaraise watoi wako, sawa? Design unaweza kuwa mko separate, sawa? But ile time yenye ukiwa na mtoi wako, sawa? Haimaanishi utakaa naye forever. Kuna tu ile time yenye nawachukua, si ndio? Ile time unakaa nao unawafundisha nini?
Kwa wanaume.
Unafundisha kuwa mwanaume.
Na hii kitu, ladies.
Unakimbia unaanguka, nakwambia ukijaribu kulia ndachukua viboko wewe.
Acha nikasirishe ladies. Ati men don't cry. It is true. I support.
Mwanaume mimi nikipata wewe ni mwanaume na unalia naweza kuchapa.
Men do not cry. When
Kuna
Utasema ni toxic masculinity.
kama
ile kulia and then kuna kulia in public, alafu kuna ile kulia ukiwa alone.
kuna cheki, unaona kama wewe si wewe ni boy, uende ulie malidemu wako huyu kwa mkoa wawili unalia, sawa, hiyo sawa.
Ati
Acha nikwambie kwa nini.
Ati iko sawa?
Ati sasa mimi ni mtu wako, mimi ni mtu wako alafu nalia tu ati iko sawa aje.
Sungoje. I can explain, guys. I can explain.
Ati wacha nikwambie.
Acha endelee, acha endelee.
I can explain, guys.
Piga. Hata brother yangu, mtoto wangu nimpatie akililia msichana za mpiga.
Like, unaona si ati unalilia huyo dem. Like kama uko na kawe ni boy, lazima uko na mtu mmoja, mtu mwenyewe ukiwa naye unaweza kuwa vulnerable.
Ikulia tu. Mi sina. Mi sina.
Lakini haimaanishi boy mzima kitu kidogo kila kitu.
Iko.
Men don't cry.
Iko director.
Men
Umemwingililia sana.
Umemwingilia, kwani amemwingilia hadi before niingie?
kila kitu tu bana.
Yani kila kitu anataja
Imagine tukitafuta jina ya dem tuweke kwa story.
na huyu director si angeingia hii podcast by the way. Leo alikuwa ameng'ara.
Leo ameklad, umeona, umenotice?
Alikuwa ameklad, hata
Kweli.
Nimenotice ako na manzi.
Karibu kuja. Jamani guys.
angeingia mazee.
Akona, by the way, akona manzi fulani nilisikia, nilikuwa nasikia. Una
Nduru za kuaminika.
Na kama mnamchomea.
Devi alikuwa hapa. Wacha tumchomee tu.
Labda kuna wawili tu.
Maybe.
Devi alikuwa hapa. Sawa. Wacha nikwambie, nani ako na wawili? Unaona director wangu? Anani inspire daily. Sijaipata mtu mwenye anaweza kaa tu na manzi mmoja tu.
Kama director
Azin tu, uko tu manzi mmoja tu hivi.
Devi ndio anakuanga na community.
Yeah,
Devi
Devi ni kujifanya, achana na Devi.
we siku
ako na football team.
Football team na sub.
Ako na female football team. Harambee Starlets wakikataa waonane na Devi.
kwanza anafaa angetuambia hiyo, unajua na watajanga hadi na majina.
Onjo anasemanga, kuna time nimemweka hapo nikamuuliza, wewe uko na ex wangapi? Alianza kuhesabu, alafu ananiambia ako na ex 12. Ilikuwa 12 ama
Hakusema clear number, alianza kutaja majina. Niko na, okay, for example, niko na Ruth, niko na Mwende, niko na
kuna episode 20, ilikuwa 20,
Hii previous one.
27, 26, 25.
the past one.
26, episode 26, 26, 25, 25. Alisema saa amekuwa na mamanzi 13.
We.
Au ni wale wenye tuko kwa serious, serious 13. Au ni maex wake. Kamuuliza 13 au kidogo tu.
Umeona reaction.
We, anza kidogo.
Umeona facial expression yako.
Hao ni kidogo tu.
13.
Kwako yao ni kidogo.
13 sasa ni kitu.
Ala, niko na ex wangapi?
Si wengi.
Ni double
Wale
Unasema si wengi
digits.
serious.
alafu ipite namba yake.
Double digits.
Wale serious. Kuna wale serious na
Ishafikisha double digits.
Double digits.
Ishafikisha double digits like 10.
10.
Like imepita 10 ama 20.
20.
20. Hao ni wengi.
Oh.
I think ni 24, 25 hapo. Au nimewa mix. Au nimewa mix.
Oh, umemix wale wenye hawakuwa serious.
Kuna wale serious, wengine nilikuwa tu.
Aha. Wow. Ni ile mnacheka na wao anadhani mna date. Alafu mkiachana sasa huyu.
Anadhani tuna date. Anaanza kuweka status. I hate men.
Ama wewe ukiamua kumpost una hide kila mtu, ni yeye pekee ndo anaona hiyo
So unasema ukweli.
Muna ni gwiji. Muna ni gwiji kwa hiyo sekta. By the way, acha nikwambie, if you're out there, you're a lady, unajua Manu kwa unajua Muna, sorry.
By the way, msiconfuse Manu na mna.
Unajua Muna. Eleka uko hapo nje unajua Muna huyu Alan. Na ashaikuweka kwa status. Tulize kate.
Kwanza hapo status.
Be aware.
Wacha kuhepa, unaenda wapi?
Be very aware.
Rudi.
Nakwambia Alan status. Mi sijui, hebu Alan kuja hapa tuongee story kwanza.
Kaushaijiona kwa status ya Manu, ya Muna. Kaushaijiona kwa status ya Muna.
Mi kidogo naona status ya Alan sijui I love you.
Ask us.
We?
I love you. Unashinda Unajiuliza kwani huyu hataona I love you, you are the one.
Niko ai. Na podcast fulani,
I was sick, you are the only one. Huyu ndio mtrue guys. She's the one.
podcast fulani anasema ako single. Ati Manu unataka kusema siko single, amejitetea hapa, mi niko single, niko single. Kidogo kidogo status. Alafu kuna time Alan alikuwa ananiuliza ati by the way, hebu confirm kama unaona status yangu. Sijui plan ilikuwa nini hapo.
Ilikuwa imechomeka.
Ay, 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 ay.
Hey, beti ilikuwa inaungua. Hey, guys.
So to venye cha anasema to all the ladies out there.
Hey, ka ushaijiona kwa status ya Muna, usifeel special sana, ask us.
Na
But wananibambanga.
Tio. Alafu ujinga ni utapata dem amejiona kwa status ya Muna, alafu aka screenshot, alafu akaeka kwa status ya
Oh.
Akairis.
"Hi guys, this is my man."
Hey, this is my man. Alafu najua nilijuanga ujanja ni kukuwa na line mbili zikiwa zote WhatsApp. So na kupost, alafu nakuja kwa hii side nyingine na screenshot.
By the oh,
Na comment. Ameweza, alafu nazi screenshot nakuja na kupostia huyu.
kuna venye mademu semanga fear men. Not all men lakini.
Fear Muna.
Fear Muna.
Inafaa kuwa
Hapo ifai kuwa men at fear men.
Very different breed.
Hapo ni fear Muna. Because akona tactics hadi.
hey, hiyo ni talent.
Ati wa. We.
Ameweza. Atulia hapo sasa.
But unajua nyinyi ndo mnaonanga status zangu zote.
Unafikira nini?
Si tunaziona.
So take it from us.
Kwani sisi tukiona kuna wengine maybe hawaoni.
Kuna watu waonangi, si kila mtu.
Aonangi?
Anyway.
Poleni, poleni ladies. Poleni ladies.
But usijali, si ni life.
Ah.
Pia wanatufanyanga hivyo.
Anyway.
Na?
Wasichana, au usicheze wewe.
But acha nikwambie, wenye wanatakanga validation most of the time ni ma ladies. So rarely do you get a man mwenye anataka. Rarely utapata mwanaume anaambia dem, dem anaambia mwanaume anaambia dem ni post. Unaget?
Mwanaume anaambia,
Inakuanga dem ndio anasemanga ai babe ni post, ai babe hujani post, hujanieka.
Mi hata mi usemangi. By the way, wacha nikwambie, mi tukidate mi usemangi, mi nakupostingi tu. Naweza amka leo ni feel tu nadaisha kupost.
Shida tu ni
Na kupost wakina Manu anakuona, kina Chiwa anakuona, alafu unajiona.
Na wewe peke yako.
Mreflect kwa hiyo, wewe niambie, wewe enda ufikirie kaa ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Muna. Ishafanyika Muna.
Cheki halikani hapo.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, by the way,
Wengine tulisoma shule.
Chunga watu wabaya wanaishingi sana.
watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.